Sisi hatuna shida na mtu yeyote, na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence and is the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. For your information, hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I would like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Tufanyie wananchi kazi na tuache uongo, kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo, si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye, sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo, si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo, na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo, na tumesema basi, kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Sisi tunatambua kanisa la Kristo na kazi nzuri mnafanya, na sisi Bishop and all the anointed men and women of God hatuna yale tunaweza kusema kuambia nyinyi asanti kwa ile kazi ambayo mnafanya ya kutuombea, kutupatia hope for a better tomorrow. Tukiifiwa mnakuja mnatufariji, tukipata magonjwa mnatuombea, wale wako na matatizo mnawasikiza. Mungu ndio atalipa nyinyi, sisi hatuna malipo tunaweza pea nyinyi. And we want to ask the Church of Christ to continue being the conscience of the nation. Pahali mumeona haiendi vizuri, kama kanisa lazima muambie waumini, kwa sababu mambo mengi imeharibika Kenya. Upinzani umenunuliwa, wabunge wetu wale wengi wamepewa pesa, wamenyamaza, hakuna mtu ya kutetea hao washirika. Sasa tunategemea kanisa la Kristo to stand up for the people of Kenya. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Nini mambo ya hii watu.
And I told you kabla tuachane, nikakwambia betrayal has no remedy in this region. Once umesaliti watu, hiyo maneno huwezi rekebisha. Kweli ama uongo? Kama saa hii tuko hapa, ati ametumana amemwaga askari hapa Naivasha town, wamejaa wale wa jela, wale stock theft unit, wale wa polisi, ati atuzuie kusalimia wananchi. Sasa mimi naambia rais, wewe tayari umekosana na hii watu, unataka kuongeza kidonda chumvi kutumia hao polisi ati kupiga hao tear gas, na wewe unataka kuja kuwatembelea. Saa hii unajipanga kutembelea hao, alafu unatuma askari kuhangaisha hao. Hata ukikataza sisi kusalimia hii watu, hii watu roho zao wameamua. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua? Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Muko tayari? Muko tayari?
Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi, ile pesa kidogo inapatikana, baadaye ya mtu mkubwa kama rais akuja aletee watu ya hapa maendeleo, anataka kuita Mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua, aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Kwa nini hiyo pesa ambayo unaokota, hii ambayo unazungusha, mpaka anasema sasa amefanyia Kenya kazi yote, ile kazi amebakisha ni ya kutupikia chapati, na nyinyi mnajua chapati milioni 1 kwa siku moja, chapati milioni 1 kwa siku moja, na atatutengenezea na mashini. Hata mwambie wewe William Ruto na yeye, hata chapati haikuliwi hivyo. Kama ataleta mashini ya chapati, aleta mashini ya kitoweo, ndio tukulanishe hiyo chapati yake tukimpelekaga nyumbani.
Your Excellency, bado tunangoja barabara ya Mai Mahiu, tunangoja maji ya Naivasha na hospitali ya Naivasha ile tulijengewa ya 300 million na KenGen. We are waiting for you to come and equip it.
Sisi tunaheshimu kanisa. Bishop, if you instruct us tufanye kitu, sisi tutakusikia. Kuna wale hawasikiangi kanisa. Kuna wale wanasema kanisa haiwezi kuwakosoa. Sisi ukituambia chochote tutakusikiza. Na vile nimeona leo umetuambia tuendelee kusikiza ground. Asante sana Bishop, tutasikiza ground. Na ground inasema William Ruto haezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo. Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia Wakenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Hapo tuko pamoja?